Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, karibu sana kwenye Sport Info. Naitwa Babu Ali. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi, subscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow pia kupitia peji zetu kwenye Instagram, Facebook pamoja na TikTok kama JR Mtita TV. Sasa hivi story kubwa, tunarudi kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara, NBC Premier League, ikiwa tunaona mchezo wa hivi karibuni ni Simba dhidi ya Ruvu Shooting, mchezo ambao Simba wanahitaji na wamejipanga kuendelea kufanya vizuri au kumaliza vizuri Ligi Kuu Tanzania Bara ili kujiweka katika nafasi nzuri zaidi. Hivi sasa mashabiki wa Simba wamekuwa wakikata tamaa sana kuhusiana na timu yao. Misimu miwili hawajaona mataji yakienda pale kwa wekundu wa Msimbazi, na Yanga kuendelea kufanya vizuri sana. Mashabiki ambao wenye furaha kwa sasa ukizungumza takriban asilimia 80 na kitu au 90 kama sikosei ni wadau wa Young Africans. Sasa tumepiga story na nahodha wa Simba John Raphael Bocco kuhusiana na msimu huu vile ambavyo anauona, lakini pia kwenye mwendelezo wa NBC Premier League vile ambavyo wanarudi kwenye michezo ambayo imebaki, na mchezo ambao unaofuata hivi sasa ni dhidi ya Ruvu Shooting ya Masau Bwire, ambapo tukiona nao tia maji tia maji, wakiwa katika nafasi mbaya sana, wanaenda kushuka daraja. Najua wanataka hiyo nafasi nao ili waendelee kufanya vizuri zaidi na labda kuhamishia nguvu kwenda kucheza kwenye ile michezo ya playoff. Nahodha John Raphael Bocco, mmejipangaje kuhusiana na mchezo huu ambao unaofuata hivi sasa dhidi ya Ruvu Shooting?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumejiandaa vizuri kuelekea huu mchezo toka tutoke katika mchezo wetu wa mwisho wa nusu fainali ya Azam ambao tuliopoteza. Kwa maandalizi yameendelea vizuri na tunaamini tutaenda kupata game nzuri katika huu mchezo. Kikubwa kwa tushapoteza hivi vikombe ambavyo tulivyokuwa tunavipigania, lakini ni nafasi kubwa kwa sisi wachezaji kuweza kutumia hizi mechi zilizobaki kama kuwatia moyo mashabiki wetu na kuweza kumaliza msimu huu kwa kumaliza vizuri katika hizi mechi tatu kwa ujumla.
Hivi sasa mashabiki wamekuwa wakikata tamaa sana na Simba Sports Club, na imeonekana kwenye mchezo wa Azam Sports Federation Cup baada ya kutolewa na Azam FC. Imekuwa ni aibu sana kwenu wachezaji, lakini pia uongozi, ambapo kwenye tua basi mlikuwa mkipita baadhi ya maeneo mnazomewa. Una kipi cha kuwaambia mashabiki kutokana na kuumizwa huku na kukata tamaa kabisa na timu?
Kwanza tuwashukuru sana mashabiki wetu na tuwape pole, kwa sababu nasema pole kwa sababu yale malengo ambayo tulikuwa tumejipangia sisi kama klabu na sisi wachezaji kwa ujumla, kwa asilimia kubwa hatujaweza kuyatimiza. Kwa hiyo niwape pole kwa sababu wao walikuwa ni moja ya watu ambao wanatusapoti na walitegemea kwa sisi kuweza kufanya vizuri katika msimu huu, lakini haikuwepo hivyo. Kwa hiyo tuwape pole na tuwapongeze sana kwa sapoti yao wanaotupa siku zote, kwa toka msimu uanze na misimu mingine yote iliyopita wameweza kuwa na sisi katika nyakati tofauti. Kwa tunawashukuru sana kwa hilo na tunaomba wasikate tamaa, waendelee kuiamini timu yao. Na naamini kabisa kuwa tuna viongozi waliokuwepo thabiti ambao wameona mapungufu yaliokuwepo katika timu yetu, ambacho kile wameona nini tunachotakiwa tuweze kukiboresha katika msimu ujao. Kwa hiyo naomba mashabiki wetu wasiweze kukata tamaa, waiamini timu yao, waamini uongozi wao. Naamini kwa msimu ujao tutaweza kurudi kwa nguvu zaidi na Mungu akisaidia tutaweza kufikia malengo. Kwa hiyo waendelee kusupport timu na naamini kwa msimu ujao marekebisho yatafanyika na timu itaweza kufanya vizuri kama ilivyokuwa katika misimu ya nyuma.
Kama nahodha wa Simba Sports Club, mwakilishi pia wa wachezaji, neno lako la mwisho kwa wadau wa soka lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club kiujumla ni lipi?
Tumshukuru sana mwekezaji wetu na viongozi wetu kwa ujumla. Kiukweli kazi wanaoifanya sio kazi ndogo. Kwa sisi wachezaji tunaona nini wanachokifanya na tunawashukuru sana. Tumepambana kadri uwezo wetu ili tuweze kufikia malengo, lakini malengo hatukuweza kufikia. Kwa hiyo tunaomba na wao pia viongozi pamoja na mwekezaji wetu wasikate tamaa.
Naamini hii tunazopitia ni nyakati ambazo za mpito ambazo zitapita. Kama mwanzo tulivyokuwa tunashinda, basi sasa hivi tumepoteza na baadaye tutashinda. Kikubwa kuangalia pale tulipoteleza, tuweze kuinuka ili tuweze kusonga mbele. Lakini naamini kwa werevu wao, kwa support wanaoitoa mashabiki, mwekezaji wetu kwa timu na viongozi wetu kwa wajibu kwa vitu wanavyovifanya, uwajibikaji wao, naamini kabisa kwa msimu ujao watajipanga vizuri zaidi na Mungu atasaidia, timu itaweza kufikia malengo na kuweza kwenda kujiwekea malengo mengine makubwa zaidi zaidi ya hayo tuliojiwekea mwanzo.
Thanks for your time Raphael John Bocco, nikimaanisha kapteni wa Simba Sports Club kukuwa nasi. Pointi ya msingi, endelea kuwa nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram kama mtazamaji wetu, pia kama JRMTV. Tu follow kote huko, lakini pia subscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu. Bishara sana kwa Sullivan Provost Schools, shule ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani, na hivi sasa inatangaza nafasi za masomo kidato cha kwanza mpaka cha 4, lakini pia wana walimu wenye weledi ambao wanafundisha masomo yote na pia wanatoa elimu ya ziada ili kumtengenezea uwezo mzuri sana mwanafunzi kuweza kujiajiri hapo baadaye. Kwenye Instagram wanapatikana kama @SullivanProvostSchools, kwenye website ni www.sullivanprovostschools.ac.tz. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.